Dunia yetu huwa ina nguvu ya mvutano inayoitwa gravitation force. Nguvu hii ya mvutano hulazimisha vitu vyote vilivyo katika uso wa dunia kuweza kukandamizwa na kuvutwa kwenda chini ya katikati ya dunia. Yaani vitu vyote vilivyoko juu ya uso wa dunia huwa vinavutwa na nguvu ya mvutano. Sasa kupelekea vitu vyote kukandamizwa kwenda chini kutokana na uzito wa kitu hicho. Mfano, wewe ukijaribu kuruka leo hii kwenda juu, basi hauwezi ukafika juu, lazima utarudi chini kwa sababu kuna hii nguvu ya mvutano. Nguvu hii ya mvutano inaenda sambamba na uzito wa kitu husika. Sasa kitu kinapo kina uzito mkubwa zaidi, pia nguvu ya mvutano inazidi kuwa kubwa zaidi na pressure inazidi kuwa kubwa zaidi. Naposema pressure nazungumzia mgandamizo kutokana na uzito. Yaani ni sasa leo hii wewe umelala chini, tuwekee magunia kama 10 hivi ya kilo 100 ambayo ni mazito. Mwisho siku yale magunia kutokana na uzito wake yataongeza pressure kwenye mwili wako na kukandamiza, utapata shida kidogo kutokana na ule uzito na pressure kuwa kubwa kulingana na uzito wa vitu hivi. Sasa hivyo hivyo kwenye maji ya kina kirefu cha bahari, maji yote yaliko baharini yana uzito. Sasa uzito hii kadri unapokuwa unashuka chini, uzito unazidi kuongezeka kwa sababu vitu vyote vilivyoko juu ya maji haya ukukandamiza kushuka chini. Yaani wewe unapokuwa unashuka chini, yale maji ya kuanzia pale ulipo kupanda juu yote yanakuelemea, yanakukandamiza chini. Sasa unapokuwa na chombo ambacho hakiwezi kuhimili uzito huu mkubwa wa maji, basi chombo hichi hukumbana na presha kubwa, na mwisho wa siku chombo hichi huweza kupasuka ama kusambaratika. Juzi kati, siku za nyuma hapa, tumepata tukio la chombo kinachoitwa Titan Submerged ambacho kiliweza kupotea huko baharini Atlantic, ambacho kilienda kwenye utalii wa kuweza kutazama mabaki ya meli ya Titanic ambacho kilienda kule chini. Basi baada ya muda kadhaa hawakuweza kuwasiliana nacho tena na kilisemekana kwamba kimepotea. Lakini baada ya watu kufanya utafutaji wao waliweza kugundua mabaki ya chombo hicho, na kinasemekana kwamba kutokana na presha kubwa ya kule chini, basi chombo hichi kiliweza kupasuka pasuka. Na katika bahari kuna kina kirefu zaidi kinachoitwa Mariana Trench, kipo kule katika visiwa vya Mariana. Kisiwa hichi cha Mariana kinakuwa na trench hii ambacho ni kina kirefu cha bahari na kilipewa jina la Challenger Deep. Sasa kina hichi kirefu cha bahari, mtu pekee aliyevunja rekodi ya kwenda umbali mrefu kabisa kwenda hadi chini ni mwongozaji wa filamu anaitwa James Cameron. Huyu ndo aliweza kuunda chombo ambacho kinaweza kuhimili presha kubwa ya maji kulingana na uzito wa maji hayo, na aliweza kushuka mpaka chini ya kina kirefu hiki cha bahari. Katika kina hiki kirefu cha bahari hakuna samaki ambao wa kawaida wanaoishi kule chini. Yaani samaki hawapo kabisa, wala wanyama kama nyangumi kule chini hawapatikani kabisa. Unapokuwa unashuka chini, inasemekana kwamba kuna bakteria wadogo sana, viumbe wadogo sana ambao ni sio rahisi kuonekana hata kwa macho, ndio wanakaa kule chini, na viumbe hawa wanaweza kuishi katika mazingira yenye presha kubwa. Nikisema pressure, nakumbusha pia nazungumzia kwamba uzito wa kitu husika, mkandamizo ule wa uzito wa kitu husika. Yaani maji haya yanapokuwa juu yanakuwa yana uzito. Sasa imagine umeshuka chini ya kina kirefu cha bahari. Kwa hiyo kuanzia pale kwenye kina kirefu cha bahari, maji yote kuanzia pale kupanda juu, yote uzito wake unakandamiza pale. Sasa ndio pressure inazidi kuwa kubwa kulingana na uzito wa maji haya. Sasa huyu James Cameron ndo alifanikiwa kushuka mpaka kwenye kina kirefu hiki cha bahari, na yeye aliweza kuunda chombo ambacho matirio zake zinaweza kuhimili presha kubwa sana ambayo aliweza kwenda nayo chini. Najua mtu atakuwa anajiuliza kwa nini sasa sisi tunaweza kuogelea na hatupate shida tukiwa juu ya maji? Hapana, maji ya juu huwa hayana presha kubwa kutokana na uzito wake unakuwa ni mdogo, lakini kadri unavyokwenda chini basi ndiyo maji yanazidi kuwa mazito zaidi na presha inazidi kuwa kubwa, kwa sababu ule mkandamizo wote wa maji yaliyoko juu unazidi kuongezeka kadri unavyoshuka chini. Na vitu vyote ninavyozungumzia ni pamoja na wanyama walioko baharini wanaongeza uzito kwenye maji haya na presha kuwa kubwa, pamoja na meli zinazopita zinaongeza uzito. Hiyo vitu vya chini vyote chini ya bahari huwa vinakumbwa na presha kuwa kubwa. Sasa wewe ukienda na chombo chako ambacho hakiwezi kuhimili uzito huu, basi kinakumbwa na kadhia ya kupasuka. Hivyo hata samaki pia huwa kuna umbali wa kushuka chini wanakomea, yani hawafiki mpaka chini kutokana na miili yao haina uwezo wa kuhimili pressure. Ndio maana samaki wengi utakuta maeneo ya juu, lakini chini ukishuka chini ya kina kirefu cha bahari kuna baadhi ya samaki wakuti kutokana na ile hali ya miili yao haiwezi kuhimili huu uzito wa maji, ule mgandamizo wa maji kutokana na uzito hawawezi kuhimili. Hivyo utakuta huko juu tu wanaelea Pembezoni mwa bahari ama katikati katikati hapa kupanda juu, lakini hawezi kushuka kwenda chini kutokana na uzito mkubwa wa maji ulioko huko chini. Sasa hichi chombo cha Titan Submerge kilikumbwa na kazi ya hii, yani waliunda chombo ambacho ubora wake hauwezi kuhimili pressure ya maji, yani ule uzito wa maji ulioko chini kule, hivyo kupelekea chombo hichi kuweza kupasuka pasuka na watu hawa kuweza kupotea wakiwa huko chini ya kina kirefu cha bahari. Haya tu ni ya leo, na nimekuelezea machache kuhusu kwa nini chombo kikienda chini zaidi ya bahari huweza kukumbwa na presha kubwa na hivyo kuweza kupasuka. Hata binadamu mwenyewe mwili wako tu ukipelekwa chini ya kina kirefu cha bahari kabisa, lazima utakufa tu kutokana na ile hewa ya mgandamizo, na utapelekea damu na vyote kutoka nje, yani kuvuja damu, kwa sababu ule mkandamizo, maji yanalazimisha kugandamiza, kwa sababu ndani ya mwili wetu kuna nafasi. Sasa maji yanalazimisha kuingia kwenye zile nafasi ambazo miili yetu inazo. Kwa hiyo maji yote yanalazimisha kuingia ndani, kwa yanakandamiza mwili ili kupata nafasi, yani kama vile wanagombania nafasi ili kuweza kukaa kutokana na uzito wa maji hayo. Haya ni machache tu kuhusu uzito wa bahari na kupelekea vyombo vingi vinavyoshuka chini ya kina kirefu kuweza kupasuka. Usisahau kusubscribe na kulike video hii, pia kuacha maoni yako hapo chini ili baadaye pia uweze kupata video nyingine nzuri zaidi zinazofuata.